Na ufahamu huo mfano? Yani fursa ya wewe usamehewe uende peponi iko nje nje, lakini hutaki kule kwenda peponi, hutaki. Na hii fursa ya kwamba usamehewe ukaitupilia mbali, ukenda ukanunua adhabu ambayo ilikuwa iko mbali na wewe, umeitafuta adhabu kwa gharama. Yani kama unafosi vile Allah akuadhibu. Kuadhibiwa unataka mwenyewe. Umefahamika huo mfano? Sasa hapa kazungumza hiyo Allah subhanahu, kazungumza Allah mfano kama huo, lugha ya mfano. Ishtarau biayati llahi, hawa watu wamenunua kwa kutumia aya za Allah. Aya ndo kama thamani, pesa. Wamekwenda kutumia pesa hizi za aya za Allah wakanunua thamanan qalila, thamani ndogo, kitu chenye thamani ndogo. Aya zinazowafaulisha akhera wamezipoteza ili wapewe dunia, na dunia wanajua ni kitu cha kupata ukakiacha. Leo upo, kesho unaondoka. Leo unacho, kesho huna. Lakini mtu yeye hung'ang'ania hii dunia ndo anayoitaka, akaikataa akhera. Akhera akaitupilia mbali, yeye anang'ang'ania apewe dunia, dunia, dunia. Haya, Allah si bakhili, anaweza akakupa hiyo dunia ukawa tajiri sana. Tena Allah anaweza akakupa afya usiumwe hata siku moja ukastarehe, lakini siku zako zinahesabika. Zilikuwa 100 asilimia, zinapungua moja moja, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 91, 90, 89, 88, zinashuka mpaka ikifika zero unaondoka. Ukiondoka muda ule ulioutumia kujenga dunia wote na dunia yenyewe unaiacha hapa hapa. Unakokwenda kulikuwa kuna kuhitaji matayarisho, hukutayarisha chochote. Tena kuna vitu vya hatari ulitakiwa ujikinge navyo, unaenda huna kinga. Sasa ni uzembe mtu unaufanya. Fursa ulipewa we ukaona haina maana ukaitupa, ukaenda ukatafuta kisicho maana, we ndo ukakipa thamani, ukakipa bei. Ni tabia mbaya. Ishtarau, wamenunua, biayati llahi, kwa kutumia hizi aya za Allah wamenunulia thamanan qalila, wamenunulia dunia ambayo ina thamani ndogo. Istabdalu, wamebadilisha, ndio ishtarau. Istabdalu, wamebadilisha, bilqurani, kwa hii Qurani, aradan yasira, pato dogo. Qurani wameitupa kwayo wapate pato dogo, min matai dunia alkhasis, katika starehe ya dunia ambayo haina maana, ni ya muda mfupi, ni ya kudanganya tu. Dunia ukiilinganisha na akhera, dunia inakuwa ni kama toi. Wewe unaenda kwenye sikukuu unamnunulia mtoto wako gari kubwa, lori la plastiki, tena ya sasa yanatiwa na mota, yanaenda akipiga magurudumu pale naenda uu. Sasa lori lile la mwanao ndo linafanana na hili men linalojenga barabara. Sasa dunia ni kitu kama ni mfano mfano tu wa maisha, lakini haina thamani yoyote, siku zake chache. Halafu hizo siku chache hazishi usumbufu. Leo mzima, kesho umeumwa. Leo umepata, kesho umepigwa, umepata hasara. Alimradi misukosuko tu. Leo uko huru, kesho umetuhumiwa, unaingia jela. Ndo dunia hivyo ilivyo. Hatimaye muda umekwisha, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dunia na vile ulivyohangaikia vyote unaviacha hapa hapa, havikusaidii chochote huko unakokwenda. Kuanzia siku unafumba jicho, kama ulizembea hukutayarisha chochote cha akhera, ukiondoka hapo unaenda vibaya. Sasa hiki kilikuwa cha mpito, muda wake ushakwisha, ushakiacha. Je, huko kwenye cha kudumu umeandaa nini? Hujaandaa chochote. Sasa we mpumbavu, cha maana ulipewa ukakitupa, Kwa kutafutia kisicho maana, kwa upumbavu wako mwenyewe. Ulipewa cha maana ukakipoteza ili upewe kisicho cha maana, utafute kisicho na maana. Kwa hiyo wamenunua dunia kwa kuipoteza akhera yao. Fasaddu an sabilillahi, Allah kaleta dini yake watu waishi hivi. Utaratibu wa Allah ndio utakaowafaulisha nyinyi mkeshaondoka hapa, lakini watu wanakuwa ni mabingwa, wanatumia nguvu kuwazuilia watu wasende kwenye mpango wa Allah. Kama Allah wenu kataka hivi, sisi hatutaki dini yenu hiyo, hatuikubali hapa kwetu. Nguvu nyingi inatumika kuhakikisha watu hawaishi kwa mujibu wa dini aliyoitaka Muumba, na mtu mwenyewe wala hachukui duru, anaondoka. Wako watu wasema kama mna Mungu mnanyoosha mkono wangu au shushe basi, na una kitu mkono huko juu wallahi umepooza. Asema hii jeuri yako tena imezidi, ngoja niwaonyeshe waja wangu kwamba yupo Mungu. Kafa kijinga kabisa, kafa kidhalili kabisa. Maneno mabaya yanamtoka, yanaakisi kilichoko moyoni. Moyo mbaya akautuma na mdomo utamke maneno mabaya, alafu yakamuathiri. Manau nasa, watu wako duniani lakini wamechukua tenda ya kuwazuia watu. Watu wanawazuia watu anitibai dini lislami, wasiifate dini ya Uislamu. Mkitengeneza mazingira ya kuishi kwa mujibu wa dini ya Mola wenu, mutende haki, uadilifu, uaminifu, ukweli, watu hiyo wanachukia, sema hii hatuwezi kukubali, watatusumbua hawa. Ndo wanavyosema, tukiwaachia hawa watatusumbua. Hivyo vitu vyote vizuri vizuri wao hawana haja navyo. Kwa hiyo dini ipo na ina faida kwenye maisha ya watu, lakini kuna watu hawaitaki dini kwa sababu ikikubali, ikistawi dini, ikiingia kwenye maisha ya watu, maslahi yao machache hayo wanayoyataka ya dunia yao yatakuwa hayapatikani. Innahum saa ma kanu ya'malun, hawa watu ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Innahum, hakika ya hawa washirikina hawa, saa ma kanu ya'malun, ni mabaya mno waliokuwa wanayafanya. Bisa hadha al-amali al-qabihi, ni mbaya mno amali hii waliokuwa wanaifanya. Alladhi amaluhu, ambayo wameifanya, wamefanya amali mbaya. Wameambiwa dini ndo kipaumbele, wao wakasema hii haina kipaumbele, kipaumbele mambo yetu. Dini wakaipiga marufuku, wakatetea la kwao. La yarqubuna, anarudia tena Allah, watu hawa wanaishi wanavyoishi, lakini la yarqubuna fi mu'minin, hawaangalii kwa muumini yoyote, illan undugu, wala dhima, wala ile dhima jiwar. Hawaangalii undugu kwamba huyu ni ndugu yangu, kwa upande mmoja huyu tumehusiana kuumeni kwangu au kukeni kwangu, hivi vitu wala havina uzito kwao. Ndugu ndugu, kamata huyo, kakuonea haya basi haji yeye pale ukamuona, anaagizia nyumba ya tatu kutoka hapa ndo hiyo hiyo, yumo, mkamateni bwana. Ukifika maeneo huko ya mbali ndo unaenda kumuona kwenye anga zake. Na anaweza akasema huyu mkimwachia atakwenda kuniponza, au wawe asirudi salama. Haangalii undugu wala haangalii dhima kwamba huyu mtu tuna makubaliano naye, huyu mtu na watu wake sisi tuna muamala mwema. Hawaangalii vitu kama hivyo. La yurauna fi qatli mu'minin, wanapotaka kumuua mumin hawachungi, hawaangalii. Lau qadaru alaihi ahdan, wakimkamata mumin, wakimtia mkononi, hawaangalii kwa muumini huyo ahdan, kwamba huyu mtu na watu wake tuna mkataba naye. Hivi vitu hawaangalii. Yupo hapa kihalali, yuko chini ya hifadhi ya mtu miongoni mwetu, hivi vitu hawaangalii.
Wala dhimma, illan undugu wa nasabu, ukaribu, wala dhima, wala ule undugu wa dhima kwamba nimekuja hapa niko chini ya jiwari ya fulani, fulani ndo mdhamini wangu. Hivi vyote hawazingatii hivi vitu, hawaangalii haki yako ya uraia, hawaangalii sijui ndugu na jamaa zako ni akina nani, vyote haviangaliwi, utakwenda na maji tu. Ulaika humul mu'tadun, hawa ni watu waliopindukia mipaka, wametoka katika utu, ustaarabu, ungwana, vigezo vyote vya kheri hawana. Wa ulaika aljamiuna litilka alawsafi aldhammiya, hawa wamekusanya sifa mbaya mbaya nyingi hizo zilizotajwa hapo. Humu almujawizuna alhadda, hawa ni watu waliopindukia mipaka fi dhulmi walbaghi, katika kudhulumu watu na kufanya magomvi. Amani hawaipendi, lakini wao ni mabingwa wa kuizungumza mdomoni, amani amani, jamani, amani. Lakini yanayowafika hao wanaoambiwa amani wanayajua wenyewe. Haya, fa intabu, in exceptional case, Allah anasema fa intabu, hawa hawa pamoja na ukorofi wao na mabaya wanayolaumiwa kwayo, fa intabu, wakitubia. Kwa mfano, walikuwa kafiri mtu keshatesa sana, keshaua sana, lakini inatokezea siku mnakuja kumkuta kaja mbele ya Mtume anasilimu, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Msikumbuke aliyoyafanya zamani, kuanzia leo anabadilika, ndo katubu huyo. Na Allah anathamini toba ya mja wake. Kama kweli kakubali kujirekebisha, yanasamehewa ya nyuma yote aliyoyafanya. Na wako wengi kama kina Amr ibn al-As, miaka 8, mwingine miaka 20 anapambana na Mtume fluently, lakini kaja kusilimu baadaye, na wala Uislamu haukumwekea vikwazo kwamba wewe ushaua watu wengi, hatuwezi kukubalia uje hapa, hatukupokei. Allah ambia fa in tabu, wakati wowote wakitubu makosa yao, wa aqamu salata wa atau zakata, wakasali kama mnavyoswali na wakakubali kutoa zaka kwenye mali zao, fa ikhwanukum fi dini, mnawarigadi kama ni ndugu zenu kwenye dini. Ya zamani yote yanafutwa. Na ndivyo Mtume alivyokuwa anawaambia. Mtu anaingia kwenye Uislamu anakuwa na woga na hofu na vilio, lakini anaambia haya, nini kinachokuliza? Naogopa niliyoyafanya makubwa mie, sijui kama uko kwa Mungu nitasamehewa. Mtume anaambia alislamu yajubu ma qablahu, kitendo chako cha kusilimu kishafuta yote yaliyopita huko nyuma. Si umesilimu kutoka moyoni ndiyo basi kusilimu kunafuta yote yaliyopita nyuma, kama ambavyo kutubu, ukitubu kweli makosa yako yanasamehewa yote uliyoyafanya. Lakini kuanzia siku uliyotubu kuendelea mbele, usije ukaonekana na mentality ya kushabikia yale ambayo umeyatubia. Kama umeacha, uyaache kweli kweli, umalizie vizuri. Fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata, fa in tabu anil kufri, ikiwa watatubia kuachana na ukafiri, wa aqamu salata, na wakadumisha swala kama mnavyodumisha nyinyi, wakatambua mawasiliano baina yao na muumba wao, wa utu zakata, na wakatoa zaka kwenye mali zao, wakiwa na vigezo hivi, basi ni ndugu zenu katika imani. Fa ikhwanukum fi din, wanatambulika ni ndugu zenu katika dini, na mtu ndugu yake hamfanyii mabaya wala hamlipizii kisasi. Yaliyopita yamepita, anakuwa kafungua ukurasa mpya. Fa in faalu dhalika, wakiyafanya hayo, fa ikhwanukum fi dini, wanakuwa ni ndugu zenu kwenye dini. Lahum ma lakum, haki zenu Ni haki zake, anastahiki haki kama ambavyo nyinyi mnastahiki. Wa alaihim ma alaikum, na linalowagharimu nyinyi na yeye linamugharimu. Yani shida na raha, huyu ni ndugu yenu kama mlivyo nyinyi, na yeye atakuwa yuko hivyo kuanzia siku aliposilimu akabadilika. Msikumbushe ya nyuma mkasema hauwezi kukubaliwa mpaka ulipe hichi, mpaka uadhibiwe, mpaka hapana. Kakubali kujirekebisha, basi anapokelewa safely, kwa amani kabisa. Wanufassilu alayati liqaumin ya'lamun, hivi ndivyo tunavyozifafanua aya kwa wale watu watambuzi wenye kuelewa. Waelewa wataelewa nini kinachokusudiwa. Wanufassilu alayati, tunazifafanua aya, liqaumin ya'lamun, kwa watu wanaojua. Ai maana yake wanubayinu alhujaja, tunazibainisha hoja zetu, waladillata, na dalili zetu, li ahli alilmi walfahmi, tunawafafanulia vizuri watu wenye elimu na wenye ufahamu mzuri. Ndiyo alikuwa adui, kafanya mengi, lakini ndo keshafanya. Sasa hivi ka realize kuwa alichokuwa anafanya sicho, kajirekebisha. Mpokeeni kwa sura hii ya sasa, msikumbushe ya nyuma. Allah anafafanua vizuri li ahli alilmi walfahmi, kwa watu wenye elimu na ufahamu mzuri. Waljumlatu, sentensi hii i'tiradhiya, imeingilia kati kidogo hadithi. Hadithi inazungumza uadui uliopo baina ya washirikina na watu wa imani, lakini pakachomekwa in exceptional case, ikitokezea hili mutalipokea kwa njia hii. Ni jumla iliyoingilia kati. Lilhathi ala tadabburi wa taamuli, Waislamu wanatakiwa wawe kini enough kuzingatia mambo kwa kina, halafu kuzingatia kwao kuwe kuna tija. Wasome alama za nyakati na wajue kuyahukumu mambo kwa uzito stahili. Lakini wa innakathu aymanahum, ikiwa kajidai kusilimu, lakini pia na hapa kuna mtego mwingine, hujidai kusilimu akaja kwenye Uislamu ana malengo yake hamuyajui. Ule umakini unaohimizwa, hata huyo amekuja kasilimu, mnamfuatilia kama ilivyozungumzwa kwenye Suratul Mumtahina. Hawa wanaokuja kwenye Uislamu sio mnajikumbatia tu, mnapokea tu. Wachunguzeni, wapimeni, wafanyieni mitihani, majaribio. Kasilimu kweli au anatania au ana lake jambo? Hiyo sio kosa, ndo kitu kinachohitajika kabisa. Kama mmejiridhisha kasilimu kweli kutoka moyoni kwake, mnamtambua kama ndugu yenu. Lakini kinyume chake sasa, wa innakathu aymanahum min ba'di ahdihim, mkikubaliana nao mambo halafu wakaenda kinyume na mlivyokubaliana, wakatengua ahadi zao baada ya makubaliano, yani maana yake wa innakadhu uhudahum, wakitengua ahadi zao, au almuwathaqatu bil aimani, ambazo zimewekwa kwa viapo, mmeapishana, halafu mtu akenda kinyume. Wata'anu fi dinikum, halafu wakabadilika wakawa ni watu wenye kuitukana dini yenu, kuiumbua dini yenu, yani abul islama, wanautia aibu Uislamu, wanauzungumza vibaya, wanautukanisha kwenye sura ya kimataifa. Wakifanya hivyo, abul islama, wanauaibisha Uislamu, bilqadahi wadhammi, wanaujalia uwe na makosa, na kwa sababu ya makosa hayo utukanike Uislamu. Mkiwakamata watu wanafanya hivi, faqatilu aimatal kufri, wapigeni wale viongozi wa ukafiri. Wana ajenda ya kuupa Uislamu jina baya, kutengeneza mazingira Waislamu wawe hawaheshimiki mahala popote.
Akiingia Muislamu mahala, watu wanamwangalia kwa macho manne mpaka sita, kaingia huyu mfuga majini. Maana ndo matusi mengi unatukana Uislamu. Kila Muislamu yule mnyonge wao hapungui ana majini 60 nyumbani kwake. Wanafundishana watu wa dini nyingine hivi, Waislamu wana hivi wana hivi wana hivi, kumbe sio kweli. Alimradi anatengenezwa, inamilikiwa akili ya kafiri, aogope hata kukaribiana na Muislamu, atahadhari kusikiliza lolote kutoka kwa Muislamu. Waislamu wachawi, Waislamu hivi. Sasa kama mtu kaja kwenye jamii ya Kiislamu, kumbe ana lake jambo, anatengeneza mchongo kama wanavyosema wenyewe. Mkimgundua kwamba kaja kwa malengo kama haya, faqatilu a'immatal kufri, pambaneni na hao waliomtuma.